Star, hapa star.
Comment ça va? Comment ça va? Aya ça va, aya ça va, aya ça va.
Habari za muda huu mabibi na mabwana au ladies and gentlemen, kidogo kumradhi sauti yangu haiko sawa, nasumbuliwa na mafua ya hapa na pale, ila sio sababu ya mimi kutokuja hapa na kukufikishia wewe habari ambazo ni muhimu sana wewe kuzijua. As you know, siku ya jana Harmonize akiwa na Marioo waliachia ngoma yao mpya, ni goma la mapiano inaitwa Disconnect, na naona kama Harmonize kuna namna hivi kapania sana hii ngoma ifike sehemu fulani. Nikisema ifike sehemu fulani namaanisha iwe hit song. Hii ni baada ya naona ni kama kaamua kuwapa dancers wengi sana ilo deal la kucheza, kujirekodi wakicheza hiyo ngoma kutokea hapa plus 255 na nje ya mipaka pia. Lakini pia hiyo ngoma as you know iko sponsored tofauti kabisa na promotion iliyofanyiwa na Nusu, ile ngoma yake ya Nusu ambayo inahusu sana wanawake. So hii kuna namna kama kaipania hivi, hata promotion yake unayoona anaifanya ni kama yuko serious. Nadhani hii ni kutokana na chachu ambayo Diamond Platnumz ameionyesha kwenye ngoma yake ya KOMASAVA. Ameifanyia promotion ngoma yake ya KOMASAVA, promotion ya nguvu kweli kweli. Na right now ni habari ya mjini, sio tu hapa East Africa bali bara zima la Africa na nje ya mipaka ya bara hili la Africa. KOMASAVA ni kama ime take over hivi. Right now ni bonge moja la hit song. Ukienda kwenye mtandao wa YouTube right now utaona nafasi ya kwanza inashikwa na KOMASAVA ya kwake Diamond Platnumz akiwa na Khalil Harrison pamoja na Klein Kosi all the way kutoka SA, I mean South Africa. Nafasi ya pili inashika Disconnect ya kwake Harmonize akiwa na Marioo. So right now Disconnect ya kwake Harmonize akiwa na Marioo inashika nafasi ya pili. Lakini pia kuna ngoma inaitwa Shake Shake, ni ngoma mpya kwake Vanny Boy Rayvanny. Rayvanny anajitahidi sana kuifanyia ngoma promotion, lakini kuna namna kama hii ngoma inagoma kwenda hivi. Jaribu kuangalia kwenye YouTube Trending Tab, inashika nafasi ya 26, can you imagine? Na ni ngoma mpya na Rayvanny anaifanyia promotion kweli kweli, ni ngoma yake mpya na ni kolabo yake ya kwanza ambayo yuko na msanii kutoka nchini Marekani. Ni kolabo yake ya kwanza mwaka huu ambayo amemshirikisha msanii kutoka nchini Marekani, anaitwa Dream Doll. Ni rapper huyu maarufu kutokea huko nchini Marekani. Shake Shake. Lakini ngoma inaonekana kama inaenda kwa kusuasua. Uendaji wake ni wa kusuasua. So hao wote ni watoto wa kwake Diamond Platnumz, na wanajifunza vingi kutoka kwa Diamond Platnumz. At least naona Harmonize, ngoja tuone ngoma yake itafika wapi, tusubirie tuone, inaweza isifike kule ambako watu wengi wanatamani ifike. Lakini kwa nguvu ambayo naona ameipa na promotion ya nguvu ambayo anaifanya inaweza ikafika somewhere. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Mr. MIDDL Simba, that's my name. Bye bye till the next time.